Kuna vyama ambavyo bado havijaleta wabunge japo wana fursa hizo, na hasa wabunge wa viti maalum. Maana tuna makundi matatu ambayo bado tuna wabunge watano kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar ambao tutawapata tu kwenye mkutano ujao wabunge, kwa sababu ndio wanakutana baadaye, watachaguana kupata watano wale ambao kikatiba wanakuja hapa. Halafu tuna kundi la wabunge 10 wa Mheshimiwa Rais wanaoteuliwa, nao tutawapata kwa kadri ambavyo Mheshimiwa Rais anaona sasa ni wakati wa kumleta mbunge yeyote yule wa kumteua katika nafasi zake zile za kikatiba, nafasi 10. Alafu tuna viti maalum wa kupitia vyama vya siasa. Viko vyama bado havijatuletea wabunge wao. Tunachoona kwenye mitandao na mahali pengine, eti wanalumbana, eti wasiwalete, sijui wawalete. Yaani ni ajabu, ni aibu kubwa sana kwanza kwa vyama vya namna hiyo. Ndio hawa tunaosema, kwa sababu ni fursa za kina mama, wanalumbana wasije. Wangekuwa hizo nafasi za wanaume wangeshafika siku nyingi hapa. Hao hao. Sasa wapiga kura kina mama nchi nzima ndio mzidi kuvielewa hivi vyama hivi, shida. Wewe unawazuiaje akina mama wasije kutetea Watanzania humu ndani? Ni jambo ambalo halitabiriki, yani halikubaliki kabisa. Kwanza halipasi kuwa hata ni mjadala. Lakini sasa ndio tuzidi kuwaelewa. Tunawaambia tu Februari hii tunaanza. Tukianza kwa utaratibu huo madongo yake yatakuwa mazito. Wajitahidi mambo mengine mengine wapunguze kidogo. Viko vitu sio vya kubishania, kwa sababu ile ni fursa ambayo ni vizuri kuitumia. Mkiitupa vema, wala hakuna shida, kwa sababu hapa tunayo quorum, tuna kila kitu, tunaendelea kama kawaida.